Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu na uendelee kupata habari zote pindi ambapo tunakuwa tumeziweka. Uuzaji wa nyama ya nguruwe karibu na makaburi ya Kiislamu nchini Uganda umelaaniwa na mili ya Uislamu na wabunge katika nchi hiyo. Baraza Kuu la Uislamu wa Uganda UMSC, wabunge Waislamu na viongozi wa Kiislamu siku ya Uislamu na viongozi wa Kiislamu walilaani siku ya Ijumaa wale wanaouza nyama ya nguruwe katika maeneo wanakozikwa Waislamu. Wabunge viongozi wa Kiislamu walisema wanachoma nyama ya nguruwe hawajali wanapoleta biashara zao karibu na maeneo ya maziko ya Waislamu. Msemaji wa UMSC Ashrafu Muvawala amewaambia waandishi wa habari kwamba hatua hiyo huenda ikasababisha Waislamu kuudhika na kushambulia wale wanaohusika na biashara hiyo ya kichochezi. Wanachofanya ni kibaya na kinaweza kusababisha vita vya kidini. Baraza la Pamoja la Kidini la Uganda ambalo lina waumini kutoka dini zote lilikaa na kuazimia kwamba Waganda wanapaswa kuheshimu dini ya kila mmoja wao. Kwa hiyo wanaouza nyama karibu yetu waache kutuchocheza, maana wanaweza kuishia kupigwa na Waislamu wenye hasira kali, alisema Muvawala. Kiongozi katika jamii ya Waislamu Imamu Hassani Kiberu amesema katika jamii za Uganda mtu akifariki katika kijiji, wanakijiji wote wa jamaa karibu na mbali bila kujali dini huhudhuria hafla za maziko. Wabunge wa Kiislamu walisema kitendo hicho ni matumizi mabaya ya dini na kinapaswa kukomeshwa mara moja. Ni mbaya sana, kuna haja ya Waganda wote kuheshimu dini ya kila mmoja wao. Si vyema kwa mtu anayeuza nyama ya nguruwe kuiuza mahali ambapo kuna Waislamu, mbunge wa Busongora Soweti Kitanya katika wilaya ya Kasese amesema. Mohamed Kato, mbunge kutoka wilaya ya Mbirizi, alisema viongozi wa mitaa nchini Uganda na viongozi wa dini zote nchini wanapaswa kuelimisha watu kuheshimu imani ya kila mmoja wao na kuepuka kuchukiana. Alisema kuuza nyama ya nguruwe kwenye maziko yaliyokuwa yakifanyika jimboni kwake, lakini aliwaita wote waliohusika na kuambia kuwa hata wakitaka kujikimu kwa kuwauzia waombolezaji nyama ya nguruwe, kamwe wasingeiweza sehemu ambazo watu wa dini mbalimbali wamekusanyika. Na laani tabia hiyo ya kuuza nyama ya nguruwe kwenye maeneo ya kuzikia, inapaswa kukomeshwa mara moja. Mwenyekiti wa wilaya ya Buikwe Jimmy Kanabi aliambia vyombo vya habari. Kadhi wa wilaya ya Buikwe Sheikh Sadati Badhola alisema kuuza nyama ya nguruwe mahali ambapo Waislamu wamekusanyika na wananchi wengine ni ukiukaji wa haki, na hivi wamezitaka mamlaka kupitisha sheria ndogo ya uuzaji wa nyama ya nguruwe katika maeneo ya umma. Baraza la Kidini Uganda, ambapo dini zote zinawakilishwa, lilisema kuna haja ya kila raia wa Uganda kuheshimu imani ya wenzao. Hivyo ndivyo palivyo huko nchini Uganda, watu wameshindwa kuwa na imani au kuheshimu imani za wengine. Kwa hiyo inakuwa sio vyema, sio vizuri pia kuweza kufanya biashara haramu. Hiyo ni kama biashara haramu katika dini ya Kiislamu, kwa sababu haitakiwi kabisa na wala hairuhusiwi. Wewe utawezaje kwenda kufanya biashara ya nyama ya nguruwe katika maeneo ya dini ya Kiislamu, hususan maeneo ya maziko? Sio vizuri, kwa sababu pale wanakusanyika watu wengi na pale wanakusanyika watu wenye imani tofauti. Kwa hiyo ipo haja ya serikali ya Uganda kuweza kulitazama hili na kuweza kuondoa kabisa sintofahamu hii. Langu jina mimi ni Hudi Hudi. Usiache kushare, kulike pamoja na kucomment pia.
Kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abuu Jdawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.